Imeenda kwenye kasino nambari 1 mtandaoni. Pata mizunguko au spini 100 bure kwa usajili wa mara ya kwanza kupitia pmbet.co.tz.
PMTV, mimi naitwa nicktozy aka Jirani. Kwanza ni kushukuru wewe ambaye tayari umekwisha kusubscribe YouTube channel yetu ya PMTV, umetisha sana, lakini pia kwa wewe ambaye tayari umekwisha kutufollow kupitia page yetu ya Instagram, umetisha zaidi, na kama bado haujatufollow wala kusubscribe, muda ni huu hapa, subscribe hapo chini, lakini pia nenda kwenye Instagram ukatufollow ili wa kwanza kupata habari zote ambazo tutakuwa tukusogezea karibu. Sasa mimi leo majirani nimekuja kujifunza, na sio kujifunza tu peke yangu. Nimeona kwa nini je kujifunza peke yangu, lazima nao ujifunze kwa mama yetu, Mama Love Kungwi, ambaye amekuwa akitufundisha vitu vingi sana kuhusiana na mahusiano, wanandoa na hata wale ambao wanatarajia kuingia kwenye ndoa. Leo nipo naye, kuna mengi ya kujifunza sana kutoka kwake. As you can see, mamangu amependeza sana, mama anawaka, Mama Love Kungwi. Lakini pia ukija kwenye mazingira yake, usafi umetaradadi, ni pasafi. Yaani ukiingia lazima uone kweli huyu Kungwi na kuna kitu cha kujifunza hapa, hasa kwa wanawake, lakini pia na wanaume kuna yetu hapa kujifunza. Mama, heshima yako.
Marahaba.
Wema, umependeza sana.
Alhamdulillah. Mi kawaida yangu naona kupendeza. Napendezeshwa.
Oh, unapendezeshwa.
Mtu huwezi kujipendezesha mwenyewe, lazima upendezeshwe na mtu.
Mtu huyu anakuwa nani sasa?
Mume wangu ananipendezesha.
Naambia mbona aliniambia Mama Love Kungwi ameachika huyo?
Kuachika lazima, utakaje na mtu mmoja kila siku daima huyo huyo? Mi nimeachika lakini nikaolewa tena. Kuna wao sasa walioachika na wasiolewe. Lao hilo. Unajua kuachwa ni neema pia. Watu hawajui kama kuachwa ni neema. Unaweza kuwa yule uliokaa naye pengine ana gundu. Alikuwa anakuchakaza, anakufubaza. Sasa unaweza ukatoka umeachwa lakini ukapewa rehema nyingine. Kule kuachwa ni neema ambayo watu hawaijui. Kuna wanaume wengine wanafubaza. Yaani unakuwa mtu kama umeoshewa jiki na usu kweli. Mimi sijayataka hayo. Na unajua mwanamke sio lazima wewe uachwe. Saa nyingine unakuwa umeacha, lakini talaka sisi wanawake wa Kiislamu hatutoi sisi, ndio maana.
Sasa kuna mbea moja ilikuwa akasema Mama Love Kungwi ameachwa zaidi ya mara mbili.
Hapana, mimi naapa kwa Mungu wangu nimeachwa mara moja na ndio nikaolewa tena. Maana baba watoto wangu likaa na miaka mingi sana ambaye nimezaa naye watoto wangu wakubwa. Afu ndo nimekuja kuolewa tena mara hii. Kwa hiyo wao wanaosema wanavyo vyeti vyangu vya ndoa. Mimi ndo nina vyeti vya ndoa, nina vyeti viwili. Wao waliosema wanioneshe, na mimi naweza kutoa hivyo vyeti viwili, ushahidi niwaoneshe hivi hapa vyeti vyangu viwili. Labda aliniozesha baba yake huyo. Inawezekana labda yeye ndo alikuwa shehe, akaniozesha baba yake, alafu akaniachisha yeye pengine maybe.
Sasa kwa ujuzi wa mambo yetu yale ambayo unayajua, ambayo umekuwa ukiwafundisha watu, inakuwaje unaachwa?
Kuachwa bwana inatokea na sababu, mwanamme au mwanamke. Sababu zikitokea kwa mwanamme, basi mwanamke unavumilia, mwisho wake unaamua kuachana naye. Au la, yeye pengine amekuchoka mwanamme, kakuchoka sasa atakaa na wewe tu kama jeta. Inahusu kweli? Kwani wewe mamake mzazi? Si anaenda kutafuta mwingine? Kama sababu zangu mimi nikizielezea tutajaza dunia bure, ya kazi gani? Kwa hiyo sababu zangu zilikuwa za kwangu. Kuachwa na kuachana vitu vya kawaida, hata uwe mjuzi vipi, wewe hata uwe mtaalamu wa aina gani, lakini mkiamua kwenye kuachana, ule utaalamu unauweka pembeni, unaamua kuachwa. Unakwenda kumpa utaalamu mtu mwingine. Kwani lazima umpe huyo huyo? Kwani dokta anamtibu mtu mmoja? Dokta anapekua kwa mtu mmoja? Kuna madokta ambao wanapekua, mwingine dokta anapekua vizuri, mwingine anapekua vibaya. Kuna dokta ambaye unasema mimi ndio dokta wangu wa kila siku. Kuna watu wana madokta wao wa kila siku, ma specialist. Utasikia mimi nina specialist fulani ndio dokta wangu, ujue anamtibia vizuri. Ndio maana yake.
Sasa mfano kwa wanandoa, ni kitu gani ambacho kinapelekea mmoja wao kumchoka mwenzake?
Kusema kweli vitu vingi, vingi sana. Inawezekana kwanza mdomo. Wanawake si tuna midomo sana. Mimi mdomo wangu huu mnaouona sio kwa mume wangu. Mnazungumza kwa sababu nazungumzia jamii, lakini kwa mume wangu mimi mstaarabu sana, mpole sana, yani mdhaifu. Mimi dhaifu wa mapenzi. Na mimi nikwambieni watoto wangu wazuri, mimi huwa nalizwa na mapenzi tu. Havinilizi mimi mtu akiniibia, silizwi wala, yani mimi nalizwa na mapenzi tu peke yake.
Na sio vitu vingine. Kwa hiyo kwanza kuna mdomo, ya pili ustaarabu, pengine hujui ustaarabu, pengine mambo ya kitandani huyajui, pengine labda wewe hujui kulea watoto vizuri, au mwanamume hujui kumtreat vizuri, kwa sababu kuna wanaume wana kila aina ya kasumba. Kuna mwanamume mwingine ana tabia za kijeshi, mwingine ana tabia za kidokta, mwingine ana tabia za konda wa daladala. Yaani sasa wewe unatakiwa umchukulie vile vile. Kuna wanaume wa kila aina. Ni sawa sawa na kitabu unakifungua, kuna chapter 1, chapter 2, 3 mpaka unaendelea. Kwa hiyo ukishajua kusoma kitabu hichi, nimeingia chapter 4, naingia upande gani, namba ngapi, imesema nini, imesema nini. Kwa hiyo mnaweza mkaishi la kuvumiliana. Lakini sababu zipo nyingi sana, zinaweza zikatokea kwa mwanamke na kwa mwanamume. Na msisikie asikwambie mtu oh, makungwi hawaachwi. Ah, kwani wao malaika mpaka wasiachike? Wanaachika vizuri sana, kwa sababu saa nyingine sababu zinatokea kwa makungwi. Makungwi watamu, wanayajua mambo. Sasa kila mtu anatamani kumuonja kungwi, kila mtu anatamani kumuonja kungwi. Nionje utamu wa kungwi vile anavyoelezea. Je, na yeye ni mtamu vile vile kama hivyo anavyoelezea? Kwa hiyo zipo sababu nyingi. Inawezekana kungwi naye pia akatoka nje, kwani yeye si binadamu kama binadamu wengine? Kama mume aliweza kutoka nje, mke kwa nini asiweze kutoka nje? Lakini kidini haitakiwi. Mwanamke unatakiwa ujistahi, ujiheshimu. Mara nyingi wanaume ndio wanaochepuka, wanawake hawachepuki kwa sababu wanaogopa sana. Na usisikie bwana, asikwambie mtu mwanamume akikufumania inaumiza sana, lakini raha ya mwanamke ufumanie mwanamume, sio wewe akufumanie, ndo raha yake.
Na unadhani kwa nini inakuwaga rahisi sana kwa mwanamke kumsamehe mwanaume wake pale ambapo anamfumania, lakini ni ngumu sana kwa mwanaume kumsamehe mwanamke wake pale ambapo amemfumania?
Mwanamume ndio nyumba, ndio kila kitu. Kwa hiyo mwanamume akiona mkewe amekwenda kutembea kwengine amefumania, hawezi tena. Kwanza hata shughuli yenyewe inakuwa haipo. Atalala na wewe kitandani, anajua kabisa ule utamu wake umeenda kumpa mtu mwingine. Athubutu. Mwanamume hana roho hiyo ya kuvumilia, kusema mke wake umeenda kuchovya na mtu mwingine na yeye akuchovye. Athubutu. Ila sisi wanawake tunaweza. Ndio maana tunaolewa wake wanne wanne. Kama mimi hapa mume wangu leo hii aniambie mke wangu na mke mwingine, nitavumilia, nitamtaka na koni yake nitaila, nitafanya kila kitu. Lakini maumivu nitakuwa nayo, ila mapenzi yatazidi zaidi. Yatazidi, nitaona nataka niongeze ujuzi zaidi ili mimi ikule yule aondoke. Sisi wanawake tuna tabia ya kuwakushea kwetu kawaida, lakini mwanamme asubutu, hawezi. Mwanamme ukitaka kumuua bwana, umtembelee nje. Yaani utoke nje, we mama utoke nje akuone na akushuhudie. Anakufa hapo hapo. Anakufa kabisa, kama ni stroke anaipata na hazimuki tena, arudi juu. Na ule mzigo aurudi juu ngo. Haurudi. Yaani kukuchovya wewe tena, asubutu. Yaani anafikiria mimi nimchovye huyu wakati fulani kashatembea naye. Inauma hiyo. Inauma sana sana sana. Kwa wanaume inauma, inawachoma, inawakereketa. Anajiona dhaifu, anajiona yeye mtoto wa watu, anajiona hivyo. Hey, mi kama mtoto wa watu, kama mimi si riski, kama kweli mimi rijali, mke wangu atatembea nje, wanahisi hivyo. Kumbe hapana, udhaifu tu wa binadamu.
Na ni vitu gani mwanamke anaweza akavifanya kwa ajili ya kumkipu mume wake asitoke nje ya ndoa labda?
Haiwezekani. Haiwezekani ngo, hakuna. Yaani we mpe michezo yote mumeo, eka samasoti, sijui garagara, eka mchanga, kitumbua chako, eka kila kitu. Lakini mwanamme akiamua kutoka atatoka tu kwa saa yake na wakati wake. Na saa nyingine asitoke nje, lakini humo humo ndani ya nyumba yako akawa naye mtu. Saa nyingine ndugu yako umemlea humo humo ndani, akatembea naye huyo huyo ndani ya nyumba. Kwani lazima atoke nje? Na ndani kupo. Saa nyingine umefuga wadada wako wazuri wazuri, hao hao wanawasarandia. Chezea wanaume wewe. Hao ndio wanaume, wanaume wanauma. Wanauma, wanatafuna na kupuliza, wamekaa kama nyuki. Anakuchoma sindano alafu huyo anaondoka zake. Hao ndio wanaume. Mwanamume bwana hawezi kuishi na mwanamke mmoja. Na ndio maana Mwenyezi Mungu aliwajua nyie roho zenu dhaifu nyie, mnamwaga mwaga kila sehemu nyinyi. Na ndio maana mnazaazaa ovyo. Watoto mara kule mara huku, na watoto hamwezi hata kuwahudumia.
Wanaume hao.
Wanaume ndio wao.
Mbona kama umeletwa rohoni sana, limekukuta ni?
Mimi yalionikuta mengi.
Uko nyuma mengi sana, ila saa hizi tena huwa nacheka, najifikiria, nasema hey, kumbe mimi nililia, nilikuwa nikijiangalia sasa hivi mimi Mama Love KUNGWI naitwa Salma Marshed jamani. Hilo Mama Love ni jina tu la kitaaluma, yani la kimjini mjini. Kwa kweli nilitokea kwenye dhiki sana, lakini nikijiangalia sasa hivi na nikimwangalia na yule aliyekuwa na mimi, vitu viwili tofauti. Mwenyezi Mungu Bwana anapanga yake kwa neema zake, kwa saa yake na wakati wake. Usimdharau mtu ambaye umeishi naye miaka mingi. Usimfanye mtu ambaye umeishi naye miaka mingi ukamuonesha kuwa wewe hufai, huna lolote, huna chochote. Leo hii mimi Mama Love KUNGWI ile Superwoman, wanaoniona kwenye mitandao wananiona Mama Love, lakini mwenyewe najijua nimetokea wapi. Nimetokea chini sana na Mwenyezi Mungu kanipandisha, alhamdulillah, kwa neema zake, na saa hizi na utu uzima huu. Kwa hiyo nakufa vizuri saa hizi, alhamdulillah. Namshukuru Mungu, nakaa sehemu zenye utulivu, naweza kujimiliki, naweza kujifanyia vitu vingi vikubwa, siwezi kuvihadithia.
Sawa. Usafi una nafasi gani kwa mwanamke haswa yule ambaye yuko kwenye ndoa, yuko na mwanaume?
Usafi sio kwa mwanamke kwenye ndoa tu. Usafi kwa mwanamke yoyote. Kwanza usafi ni tiba. Usafi ni inaondoa maradhi. Usafi unakufanya wewe ni tajiri fulani ni wakati hata sio tajiri. Ukiwa msafi, mimi mwenyewe hapa ndani kwangu najiona kama nina malimozini huko nje, nina mabenzi, nina marenji, lakini sina kitu chochote ila usafi umeniweka sehemu nzuri sana. Usafi, binadamu yoyote awe msafi. Sisi dini yetu imesema Uislamu ni unadhifu, basi ufanyeni. Kwa hiyo Uislamu umesema kuwa unadhifu umetuelezea ni vitu vingi. Mwanamke ukijiweka vizuri, utapata mume mzuri, utapata watu wazuri wa kuongoza pia. Lakini ukiwa mchafu, mtu atakuona yule mwanamke hayuko sawa. Lakini usafi pia unaambukizwa, ila uchafu hauambukizwi, ila usafi unaambukizwa. Anaweza kuwa mwenzako akaja kwenye nyumba yako ukamuona amekosha chombo kisafi, ukaiga ule usafi. Lakini uchafu hauigwi. Daima mtu huiga mambo mazuri, sio mabaya.